Ni katika hatua nyingine tunaenda kuzungumza na koplo mstaafu Iddi Maine ambaye amestaafu miaka 17 iliyopita. Hakika bado ana nguvu, hakika ukimuona utafikiri ni mtu wa jana. Pia huyu usisahau kwamba amepigana vita ya Idi Amini. Mengi zaidi utaenda kushuhudia kile ambacho anaenda kukisimulia. Mtangazaji wako Juma Salum wa Sauti za Watu, karibu ufuatane nasi.
Shuka mwanajeshi mstaafu Iddi Maine ambaye amestaafu miaka 17 iliyopita.
Nakuja. Mfano kama mimi binafsi hapa mmepigana vita Uganda, Ushelisheli, Msumbiji. Katika vita ya Uganda tulimtoa Idi Amini, nchi yetu ikawa iko sawa.
Hebu tukumbuke kidogo enzi za Uganda, ni kitu gani hasa unakikumbuka? Maanake nakumbuka sisi tulivyokuwa watoto, wakati unarudi Uganda ulikuwa na fimbo fulani hivi hapa mambo. Hebu tukumbuke Uganda kidogo.
Uganda kule wakati wa vita ile mimi niliwahi nilipigwa risasi na maadui nikapata mvunjiko wa mifupa, na hata sasa hivi hali yangu ya mguu sio nzuri.
Mguu uliopigwa ni upi hapa sasa?
Ni wa kushoto.
Ni upi hapa?
Ni huu wa kushoto,
Ni huu ambao ndio ulipigwa risasi. Hebu tuambie mazingira ya nani, ilikuwa kuwaje hasa mpaka ukapigwa risasi?
Tulikuwa tuna advance. Ilikuwa ni mijada ya asubuhi kama saa tatu hivi.
Sogea tupate picha nzuri.
Tukawa tunashambuliana na maadui, na mimi bahati mbaya nikapigwa hiyo risasi.
Baada ya kupigwa risasi ulienda wapi?
Nilipelekwa kwenye mahospitali ya huduma za jeshi.
Za jeshi. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2000, ilikuwa 1979.
Aha, ndio ulitoka Uganda. Hebu tukumbushe enzi zenu pale kipindi cha makaseti nini, ulikuwa na kaseti fulani ile. Hebu tuambie enzi zile hali ilikuwa.
Pale ni kama kiburudisho tu cha kuburudisha. Wakati nilipotoka vitani kule nikanunua kaseti ya kuniburudisha burudisha. Wakati ule enzi ile ndio ilikuwa makaseti yametamba sana.
Hebu tuambie mwimbo unaokumbuka sana ambayo ukipigwa sasa hivi unakumbuka enzi zako za Uganda.
Basi nyimbo ambazo nilikuwa na kumbukumbu nazo sana ni Moni Afinda,
Mwene Afinda,
Sekizenge, Zadio.
Zaya Zaya Dio na Zeki Zenge. Umerudisha nyuma sana kaka. Wakati huo sisi tuko wadogo, tunakuja hapa. Sherehe ile ilichukua siku ngapi sherehe yako?
Sherehe yangu ilichukua kama siku tatu hivi, watu walipiga ngoma za kienyeji hapa, watu tukafurahi.
Haki ya Mungu.
Na babangu alichinja ng'ombe hapo wawili, watu tunaendelea kula tu hapo.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Huyo ni mstaafu, mwanajeshi mstaafu, afya yake ikionekana ni nzuri kabisa. Hapa ndipo anapofugia ng'ombe koplo mstaafu Iddi Maine. Iddi Maine alistaafu mwaka 2000 na ngapi?
Saba.
Na saba. Mpaka sasa ni miaka 17 yuko kijijini Funta ambako maeneo alipo panaitwa Mwewei. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Bado ana afya, anatembea kama unavyomuona. Kwa hiyo kustaafu ni hatua. Hawa ndio ng'ombe wake ambao wanawafuga. Hebu tuambie historia fupi kuhusiana na ng'ombe hawa.
Niongee mimi sasa. Ng'ombe hawa huwa nafuga, halafu wengine wako kwa watu. Kwa hiyo anapozaliwa ng'ombe wa kwanza kwa hao watu ninaowapa anakuwa wa kwangu, wa pili wa kwake, tuna muendelezo hivyo hivyo. Halafu ni kwamba nao ng'ombe wengi ambao wako kwa, nimewapa watu wanaendelea kufuga huko.
Hawa ng'ombe wanatoa maziwa kiasi gani?
Hao ng'ombe wanatoa maziwa lita 10. Ni ng'ombe mmoja naye mkamua anatoa maziwa lita 10.
Unatakiwa umlisheje sasa?
Huwa na majani nimepanda kwenye mashamba.
Nice.
Majani ya kufugia ng'ombe.
Umeyapanda.
Nimeyapanda. Kwa hiyo yani kila nakwenda kukata nawaletea wanakula.
Ongea na wastaafu ambao labda wao wanaona kwamba kustaafu sio kitu kizuri.
Kustafu kwa kweli ni kitu kizuri sana kama umejipangilia. Kwa sababu nilipostafu nilikuja nikanunua mashamba, nikanunua, kwa hiyo naendelea sasa hivi naendelea na kilimo na ufugaji.
Sasa pale ulivyopigwa ukaanguka, Maadui vipi?
Hapo sasa unapopigwa huna fahamu mpaka watu waje wakuokote wenzako baada ya kuwashinda maadui, kuwatoa, kuwafukuza.
Ilikuwa maeneo gani?
Ilikuwa maeneo inaitwa Sembabule.
Semba?
Sembabule.
Ndipo ambapo ulipigiwa risasi. Inaitwa Semba.
Sembabule, yani tumepita Masaka mbele.
Tumepita Masaka.
Mbele ya Masaka. Mbele ya Masaka.
Mbele ya Masaka. Aha. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Muendelee na uhai.
Sawa sawa.
Asante sana.